Bure, unaona bana. Lakini naweza nikasema shughuli yetu imefana. Na shughuli hii ni mwanzo wa mapambano na mapambano bado yanaendelea. Huyu ambaye bado ananong'ona nong'ona, hawa watoto wa Mudi hawa. Na watoto wa Mudi hawa. Yaani watoto wa Mudi mimi ninachowashangaza kitu kimoja. Yaani wao wanashindwa kulifuatilia lile timu lao. Yaani sasa sikiliza, ukitaka kujua utofauti kati ya Yanga na wale watoto wa Mudi, huko sehemu tofauti. Mimi nimeshindwa, nimefungwa kwa tatu kule. Angekuwa mtoto wa Mudi amegongwa tatu kule, hapa uwanjani angekuja watu 10 tu. Lakini unaona sisi tumefungwa kule, lakini watu nyomi uwanja umejaa huko. Na kiingilio bado ni nini? Ni kikubwa 5,000. Juzi walipocheza na Seki, waliposhona Kiola, walikuwa mashabiki wangapi hapa? 10. Au 10 wenyewe amechukua mia ameweka weka mle. Na unakwambia mechi ijayo hawaji. Jinsi gani? Yaani timu imetoa sare, bado naikatia tamaa. Na mimi nimefungwa kwa sikaikatia tamaa. Leo nimetoa sare hapa lakini hakuna mtu aliyokunja ngita. Lakini kama angekuwa wao hapa sasa hivi hapa, ai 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 ai, Mangungu angeondoka saa 8 usiku hapa. Hapa angeondoka saa 8 usiku hapa. Watoto wa Mudi si watu. Watoto wa Mudi sasa hivi anatembea na mawe mifukoni wale viumbe. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi Yanga waga kwanza tukipata matokeo tunaangalia jezi yetu inasemaje. Daima mbele nyuma mwiko. Na ndio maana matokeo ya Algeria tulipofunga watatu kule, tukasema daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo tukaangalia la mbele, hatuangalii la nyuma. Lakini watoto wa Mudi hapa sasa hivi hapa wangekimbizana na mawe. Angalia mwenyekiti alivyompa tabu sasa hivi. Na anatembea na helmet ya bodaboda muda wote. Kisa anakwepa mawe ya watoto wa Mudi. Lakini unaona sasa hivi unamwona kuna mtu kakunja ngita hapa. Wewe unamwona kuna shabiki wa Yanga kakunja ngita hapa. Tunasema no retreat, no surrender, mapambano bado yanaendelea. Tukutane airport kwa sindikiza wachezaji kesho kutwa. Wakiondoka tunaenda tunamlalua yule nani Medeama yule. Kwa sababu ili kundi ndugu yangu bado bichi jamani. Kwa sababu bado mechi zangu ngapi? Bado mechi zangu 4. Ndani 2, nje 2. Sasa kesho kutwa timu inaondoka nampata Medeama. Medeama na pointi ngapi? Sana pointi 3. Alafu yule yule anayekuwa na pointi 3 na mlakachua kule nakuwa na pointi 4. Nageuka naye yule. Nakuja na mgonga hapo. Nakuwa na ngapi mimi? Nakuwa na 7. Anakuja yule sasa alonifunga 3 yule. Sasa yule naweza nikasema kwamba amegonga mzinga wa nyuki andaye mbio siku hiyo hapa. Nimekwambia anakuja kumuivisha kama ubwabwa anaiva juu na chini yule. Baba nikimgonga yule napata nakuwa na ngapi mimi? Nakuwa na 10. Namfuata huyu Mpemba huyu. Niliocheza naye leo Mpemba huyu. Namfuata kule kwake kule. Naenda namgonga pale. Nakuwa na ngapi mimi? Kwa sababu tayari nishamsoma.
Yaani wewe zote unashinda.
Allah. Mimi naenda namgonga huyu. Anisumbui huyu. Nimekwambia bwana, kipindi cha kwanza unajua huyu ujue kabisa timu imemiliki mpira. Ila matokeo yanayokuja kupatikana ndio hiyo wanasema kwamba mipango sio matumizi. Kwenye mechi ya kule uliangalia tuliocheza na wale nani wale kule Algeria. Nimemiliki mpira asilimia ngapi? Kipindi cha kwanza nimemiliki mpira asilimia 800.
Lakini wakakwambia we cheza, sitafunga sie.
Nasema nani?
Waarabu wale, Belouizdad wale.
Kwani nani?
Wakakwambia Waarabu wa kule we cheza, lakini kufunga tafunga sie.
Hata na mimi katika msemo huo tunakwenda kwenye msemo wa Kipemba. Nasema kufungwa kwa fungwa lakini chenga tawala. Nilimpelekesha ulimi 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 ndala. Na wenyewe mpaka kukosekana kwamba yani tumepata ushindi. Yani Mungu nisaidie tu. Angalia pira niliyompelekea pira uinome kule. Ulimi umemtoka au mpaka unaburuta chini ulimi ndala pale. Sasa yule sasa atakuja hapo. Hapa atakuja hapo. Nakuja na mnakachua mapema tu yule shehe.
Mapema.
Yule mimi sina hata umbambamba naye huyu. Na huyu mwenyewe yeye mwenyewe kwanza huyu Mpemba ukimwangalia huko ndani anakuambia la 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 la, kwa pira yenu unapigiwa pira uinome pira uiangasule. Huyu akija nyumbani huyu. Hapo ubaya wa Yanga akiwa ugenini, yani anapiga pira kubwa kulikweli, si mchezo.
Ila akiwa nyumbani.
Akiwa nyumbani na nyumbani na kwani humo ndani nimemiliki mpira kiasi? Umeangalia 45 za mwanzo. Nimemiliki mpira asilimia 900. Kipindi cha pili asilimia 900 kujumlisha unapata 1800. Kuona nimepiga 25, yeye kapiga 3. Nani kamiliki mpira shehe?
Lakini kaka kipindi cha pili kaupiga mwingi.
Kaupiga mwingi. Baada ya hapo kipindi cha kwanza nimemiliki mimi mpira mpaka tunakwenda mapumziko, ngoma inasoma sare sare. Kipindi cha pili nikamwacha yeye acheze sasa. Baada ya kucheza na unapata ile goli. Sasa baada ya kupata goli na mimi nikajaribu na mimi nikafunguka sasa. Ndio hiyo pap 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 zikapigwa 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 nikasawazisha. Nikamwambia sasa hapa ngoma ni sare. Sasa twende sasa kwenye michezo inayofuata. Yeye kabakiza michezo mingapi? Michezo minne na mimi michezo minne. Anayeongoza katika ile kundi ni yeye, ana pointi 4. Wale wengine wote wana tatu tatu. Nimekwambia moto unaokwenda kuwasha pale Ghana. Eh bwana, piga kifulu fulu naenda kumpelekea yule shehe. Lazima nirudi na pointi zangu 3 niongeze na moja. Zinakuwa 4 shehe. Hao watoto wa Mudi wapuuzieni, hao washapagawa. Unajua tangia tulivyolamba zile 5 hapa. Yaani naweza nikasema liliondokewa na container. Sasa lile container likikukosa kosa, lile ule upepo peke yake. Ule upepo peke yake unakugeuza unakuwa chizi, maana nati kama 5 kichwani zinalegea. Kwa watoto wa Mudi mwasameni bure. Angalia mpaka sasa hivi hawajalala.
Shughuli haiwahusu, lakini mpaka sasa hajalala. Nimekwambia watoto wa Mudi ukitaka wapate furaha, watoto wa Mudi sio kwenye timu yao. Furaha waga anaipata kuona Yanga inafungwa au Yanga imetoa sare. Huko ndo furaha yao. Lakini kwa huko mama mama mama. Nimekwambia sare hii wangekuwa watoto wa Mudi sasa hivi hapa. Hapa pote pashazagaa mawe hapa. Hapa pote hapa sasa hivi. Kifuru fumbi kingeenea hapa bwana. Kwani juzi walicheza nasa hapa bwana. Mpira umeisha saa ngapi? Mpira umeisha saa 12. Mangungu katoka ndani saa ngapi? Saa 6 usiku. Na bado kaondolewa na defender. Na wanakuambia mechi ijayo hawaji. Sare hiyo gongwa. Nimekwambia hivi watoto wa Mudi kwetu sisi bado. Na hiyo sare yenyewe unaipata hapa papatu papatu penalti. Hiyo penalti yenyewe unaambia maisha ni kombolela butoto kwa wenzio, ndio ile sare ile unakuja kupiga goli cha penalti. Nimekwambia not street not surrender, mapambano bado yanaendelea. Sio tumeelewana sio?
Lakini leo umemwona Benchika akicheza.
Nani?
Benchika kocha wao.
Wapi? Kocha gani?
Kocha wao wa Jwaneng Galaxy.
Yupi? Baada ya kucheza mechi ya kwanza tu ameanza mwanangu Kijola. Mechi ya kwanza tu kuanza Kijola. Kwa hiyo unaona jinsi gani yule kocha yule. Nikimwangalia kama ligi itaendelea kwa pupa pupa zikapishana baada ya siku mbili mechi, baada ya siku mbili mechi, hatuli naye Krismasi yule. Nimekwambia hivi kocha yule kama mechi zitaongozana baada ya siku mbili mechi, baada ya siku mbili mechi, hatuli naye Krismasi. Na karudi tena.
Huyu hapa tutamwona.
Nilikuwa naye tangia mchana. Alikuwa anashuhudia pira Winome. Na ndio maana ukimwangalia amekuja Kibakadei. Yaani watoto wa Mudi wote wamepiga Kibakadei. Ni jinsi gani unavyoikubali Yanga. Cheki.
Bwana, wanasema helwa haina nini, haina kipolo, ndio maana nilivaa nguo ndani.
Sasa
Waarabu hawatabiriki. Nilikuja kuwasupport Yanga lakini kwa kuogopa Waarabu pia. Ndio maana nilivaa kitu ndani.
Pia aliogopa kupitishiwa moto.
Huyu unajua hawa huwaga wanakuwa kigeugeu, unaona bana. Mchana kuna anaisupport Yanga. Sasa hivi kashatoa mchana anakwambia
Mpaka saa hizi mimi bado naisupport Yanga. Yanga amecheza mpira mzuri, amejitahidi, lakini Al Ahly amecheza mpira mzuri zaidi kwa sababu ya ubora. Kilichoamua matokeo ya leo ni ubora wa Al Ahly. Limekuwa kawaida sasa hivi kwa timu za ukanda wa kusini kuja ukanda huu wa CECAFA kuchukua matokeo, kwa sababu ukiangalia Yanga amejitahidi, amecheza, lakini kipindi cha pili alikuja, lakini kama yaani ile forcing ilikosekana. Unajua kitu kingine ambacho nimekiangalia kwenye mechi ya Yanga, hawana striker force. Kwa Al Ahly walikuwa wanatumia mipira mingi sana. Al Ahly ili kusudi umfunge unatakiwa uende na watu ambao wanasogea zaidi ndani ya box. Ukiangalia hata magoli yao iliyoshinda hata Simba kwenye ile sare 2-2 imeshinda ni ndani ya box. Kwa hiyo ukiwa nje ya box kwa Al Ahly huwezi kupata matokeo.
Waarabu wakati anakuja anasema haijui Young Africans. Vipi bado haijui?
Sasa kama haijui Yanga na hisi kaijua. Kwa sababu angekuwa haijui angetufunga hata tatu hata nne. Na hata watoto wa Mudi wenyewe walikuwa wanasema tunafungwa 3-4. Alafu mwisho wa siku ikawaje? Pia sare. Kwa hiyo unaona jinsi gani mpaka hapa shaijua Yanga. Na hapa anapoondoka akili ipo kichwani kwamba hao kija nyumbani hao wanakuja kutubufua huku huku. Nimekwambia ukiwa kwenye mapambano kukata tamani dhambi. Nimekwambia mapambano bado yanaendelea. Wacha tukamgaragaza yule Medeama, turudi hapa turudiane huyo huyo baada anamsubiria alonipiga kule, baada hapo naenda kwenda kumalizana na huyu Mpemba. Nimekwambia kule nyumbani kwake hatoki mtu. Kule nyumbani kwake na kwenda kumwaibisha mbele. Kuna mechi fulani hapa tulifungwa hapa na kwenye mechi ile nini kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho. Tulifungwaga ngapi? 2-1 hapa. Unakumbuka hiyo?
Finali.
Kwenye finali ile ambayo ilikuwa inachezwa mara mbili.
Si ndio huyo kocha ambaye yuko kwa wajomba.
Sio kwa wajomba Msimbazi.
Kwenye tukatoka 2-1 hapa. Bwana tulipokwenda kwake kule kikombe kipo pale.
Kidude.
Nikamlamba pale pale nikamwacha na maumivu, hakutaka hata kushangilia kwa sababu amebaki na maumivu. Wanakuambia shughuli imeingia mchanga. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi nikiwa ugenini ndo napiga mpira mkubwa kweli kweli. Unaona bana? Kwa hiyo unaona jinsi gani huyu naenda kuumana, ukisikia vyuma vimeumana nyumbani kwake kule. Mimi nimekuambia hivi nakwenda kupindua meza kibabe kweli kweli shehe. Leo naenda kuigaragaza kabisa meza yenyewe naipindulia mbali.
Bwana, shukrani sana.